Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Mursalat. Na jana tulisimama katika aya ya 28, wailu yaumaidhin lilmukadhibin. Katika aya hizi kuanzia aya ya 16 mpaka 28, Mwenyezi Mungu anatukumbusha na kutueleza neema zake juu yetu, vipi alivyotupa. Na hata hivyo ni darsa kwa kila mtu, iwe kwa wale waliokanusha neema walizopewa wakastahiki kuadhibiwa. Mwenyezi Mungu anakumbusha Quraysh, bali anakumbusha watu wote mpaka siku ya Kiyama. Anaposema alam nulikil awwalin, jambo la mwanzo kuangamiza watu ambao waliopinga, waliokanusha na kukataa kufuata mitume yao, karne baada karne, umma baada umma, mtume baada mtume, wakiwalingania, lakini walikuwa wanakataa kuamini. Ole wao. Mwenyezi Mungu anasema wailu yaumaidhin lilmukadhibin. Ndio kwa maana tukasema hapa sura hii imeripiti, imerejea tena na tena, wailun yaumaidhin lilmukadhibin kadhabu bikulli hadhihi alashya, wamekanusha vitu vyote hivi 10. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaposema katika aya 16, tuliwaangamiza mwanzo na kisha tutawafuatizia wanaokuja baadaye, wanaokuja nyuma yao, na hivi ndivyo tunavyofanya daiman, kadhalika nafalu bilmujrimin. Kwa hivyo ukiwa unataka kwa wakosefu na kupinga na kukanusha, basi wailu yaumaidhin, siku hiyo inasubiri adhabu yake siku hiyo, wailu yaumaidhin mukadhibin. Baadaye akatu anatuambia sisi udhaifu wetu binadamu, tizameni mlivyoumbwa mlikuwa nini? Alam nakhluqukum min ma'in mahin, sijakuumbeni kutokana na maji yaliyokuwa nini? Maji dhalil kabisa. Halafu tena baada hivyo nikakuchukueni katika matumbo ya mama yenu, nikikulindeni, nikikutengezeni kila mnachokihitajia. Faja'alnahu hadha almaa almahin, hadha almaa almahin faja'alnahu, tukaijalia fi qararin makin, katika mahala pa utulivu madhubuti kabisa. Na hiyo ni rahim al-um, tumbo la uzazi la mama mtu. Tukaweka pale kiko katika salama na amani, anapata protection, anapata security, anapata kila kitu, na shida zote zinazotokea katika pilika pilika za mama huyu, mtoto katika amani kabisa. Fajalnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, kwa muda maalum alioweka Mwenyezi Mungu, toka siku ya kutoa tone lako mpaka kupewa zawadi yako mtoto. Hiba min Allah, hiba ni tunzo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, anampa mtakaye watoto wa kike watupu na amtakaye watoto wa kiume mitupu, au wakusanya watoto wa kiume kwa kike pamoja, watatu wa kiume, wawili wa kike, wanne wanawake, watatu wa kiume. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu, hiba kutoka kwake ni tunzo na kutunzeni. Huna jambo lolote ulifanya mwanamume isipokuwa kuweka maji yako tu. Mwenyezi Mungu anasema faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarna, tukakadiria kila kitu. Kudra yetu na qadari yetu lazima muamini na mjue, na ambaye anaipinga wailun yawmaidhil lilmukadhibin. Faqadarna fa ni'mal qadirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotuambia kutukumbusha kwamba sisi dhaifu tumetoka kutokana na tone. Wewe nawe binadamu kutoka tone, wataka kujifanya Mungu mtu, wataka kupinga ukasema hakuna Mungu, hakuna chote, vitu vyote vimekuja hivi, basi wewe mpumbavu, huna akili tena. Yaani ikiwa kiatu unachokikanyaga kimetengenezwa mtu katumia akili na mambo chungu zima ya kukufanyia ndara zile, namna gani kupenyeza vidole vyako, kazuia chini soli yake akafanya sio laini ambayo ikakutelezesha ukaanguka, kafanya rafu.
Lakini pale unapoweka nyayo yako akifanya laini smooth. Haya yote katumia katika akili yake, akakata shape ya mguu wako, akaviunga, akakufanyia kanda mbili au njuti au vote vile. Mwenyezi Mungu kakupangia, anakuonyesha kwamba binadamu anapotengeneza kitu anatumia hikma kubwa na ujuzi mkubwa na vifaa anavyohitajia kila kitu ili upate kitu kile. Kef Mwenyezi Mungu aliojalia mbingu na ardhi na kila kitu na viumbe vyote vyenye kuishi, na wewe binadamu, wa fi anfusikum, hebu tazameni nafsi yenu mko katika hali gani? Wa fi anfusikum afala tubsirun. Haya yote Mwenyezi Mungu anataka kukumbusha kwamba wewe binadamu si chochote si lolote, mtii Mola wako, rudi kwake, awe radhi na wewe na wewe radhi naye kwa unyenyekevu mkubwa. Kama si hivyo basi fawailun wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Halafu tukasema jana katika 25 mpaka 28, alam naj'al al-ardha kifata ahyaan wa amwata, kifatan lil ahya wa lil amwat. Hatujaijalia ardhi kifata, yani inabeba, ina engulf, inakusanya, ni kama chombo. Kifata yani vyombo, wi'a, kift na kafata yakfitu kifatan, kifata yani kukusanya, dhamm wa jamaa, kukusanya na kukumbatia, kuchukua kila kitu. Ardhi inabeba tokea kuumbwa kwake kila aina ya kiumbe inabeba, kwa wale wenye kuhitajia. Kullu ma yadubu ala al-ardh, fi al-ardh, wama min dabbatin fi al-ardh, hakuna hata chenye kwenda hata kimoja, ikiwa daba kusiwa binadamu, wanyama, wallahu aalam taban, lakini daba yote allati tadubu fi al-ardh, yeyote yule ambaye anayekwenda kwenye ardhi akatafuta riziki yake akaishi muda aliowekewa daba. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu amewekea riziki zao, amejalia kwamba inaweza kuwabeba idadi yote. Tumesema bilioni ngapi? Bilioni 8 na 45 milioni binadamu katika ulimwengu huu. Hesabu continent zote na nchi zote, ukusanye, fanya, tafuta population, idadi ya watu wote, na alafu kisha utaona kwamba wote hao wamebebwa katika ardhi. Al-ardhi tumejalia kifata. Kifata sio kwa wenye kuishi tu, ahyaan wa amwata, waliokuwa hai wakajenga majumba yao, wakatengeneza mabarabara, wakafanya kile wanachokifanya, wakaishi raha mustarehe. Wanatumia ardhi hii, hajajalia kama mchanga wenye kudidimia au kama maji yote tu. Kakuwekeni maji kwa maslaha, akakuwekeni nyinyi mmishi kwenye ardhi. Subhanallah, ndani ya bahari kakujalieni riziki zenu katika bahari, safari zenu. Alam naj'al al-ardha kifata, sio kwa nyinyi tufikiria wangapi waliokufa tokea kuumbwa kwa ardhi hii, tokea kuja kwa Adam mpaka leo, wangapi wameshazikwa katika nchi zote. Ahyana wa amwata, ardhi inabeba na bado itabeba. Wala usikae ukafikiri kwamba itakuja siku watu kutakuwa hakuna pahala pa kukaa. Mwenyezi Mungu anapanga kila kitu kwa plani yake. Kila kitu kwa plani yake. Zamani watu wakiishi vibanda tu, kidogo kidogo watu wakaanza kukuza majumba, alafu baadaye wakaanza kujenga na ghorofa. Kwani kuanza tu kuishi watu wameanza kujenga ghorofa. Sasa hivi baada ya kuwa ghorofa mbili na tatu, sasa hivi watu wanajenga skyscrapers, majumba ya ghorofa ngapi? 100, 200, 150, au sio? Kwenda juu. Kila ikitokezea haja, Mwenyezi Mungu anawafundisha watu, anawapa elimu nini kufanya na mahitaji yetu kila siku. Zamani watu walikuwa wanaishi watu idadi kidogo na maisha yalikuwa magumu, na leo idadi kubwa imezidi kwa mamilioni na mamilioni katika kila nchi, na watu wapata riziki zao, hakuna mmoja anayekaa na njaa, wapata riziki zao. Mwenyezi Mungu analeta kila kitu, namna ya kuotesha katufanya tunajua zaidi, mazao yanakuwa mengi zaidi, njia za kupatia riziki kazikuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naja ardha kifata kwa wote, kwa yule aliyekufa pahala pake kawekewa chini na kapangiwa namna gani awe chini ya ardhi.
Kwanza atayayuka, mwili wote utapotea, atabakia mafupa, mafupa yale yataozeana na kila kitu. Lakini ruh, na ndio ruhu ya binadamu, ruh kiini hasa na umuhimu wake ni ruh, kwa sababu ruhu ikitoka baadaye itarejeshwa. Idha nufus zuwijat, utaporejeshwa katika kiwiliwili kile akaumbwa tena, Mwenyezi Mungu atamrejesha binadamu kaahdi. Kadhalika nushur, kufufuliwa itakuwa hivyo hivyo, atarudi tena kama alivyo nini, alivyomuumba mwanzo, atamrejesha tena. Kapita tu marahil, stages mbalimbali, lakini atakuja tena mbele ya haki, asimamishwe, apewe jaza yake anastahiki, katika siku ambayo wengi sana wameikanusha kwamba iko siku hii, tukishakufa siku na kufufuliwa. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Hata hivyo binadamu atizame kwamba baada ya kwamba akamjalia ardhi kifata yenye kukusanya kila kiumbe, alafu akamjalia wajaalna fiha rawasiya shamikhat, akajalia ndani yake vitu vyenye kuithibiti ardhi ikasiumbe yumbe wala kutikisika wala isiwaangushe wanaoishi juu yake. Kajalia rasiyat. Rasiyat ni kama nanga, mananga chungu zima. Leo ukiziona meli 10 ziko nje hapo inakuja kutia kufunga gati, meli zile zinasimama kwa marsa, kwa nanga. Nanga ile iko kwenye maji, chuma tu kizito kinatiwa enka, inarushwa pale na imekuwa thabiti kwenye juu ya maji. Na kwa hivyo zama ikiwa chombo na kwenye maji unataka nanga nzito ya kuzuia na kuipa matuali bado maana ukigonga tu pop, ukija wimbi chainua utakokotwa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ikiwa kwenye maji, wewe binadamu unajua namna gani kujithibiti nafsi yako kwa kuchukua marsa. Kwa nini unasema marsa? As-safinatu tarsu, yani meli ina imetia nanga au imefunga gati. Na kwa hivyo rasi ya marsa ni nanga, kuthibitisha kitu. Kajalia milima majabali, kasema nini? Rawasi katika sehemu nyingine hapa kasema nini? Wajaalna fiha rawasi haya, alafu anasema nini? Wajaalna fiha rawasia. Rawasi ni nini? Vitu vya kuthibitisha ardhi. Ikiwa kwa khema tunasema vigingi, na ikiwa chochote kiwa utakuthibitisha nyumba unataka kujenga, unatengeneza foundation nzito, vyuma, saruji, zege, mnatengeneza kweli kweli madhubuti. Kwa mujibu wa ghorofa ngapi unataka kujenga wewe? Nyumba ya ghorofa moja huwezi kufutia foundation dhaifu kama unataka kujenga nyumba ya ghorofa 5 au 6. Kwa hivyo ikiwa binadamu unataka kujenga nyumba kwenda juu, unatia zege kiasi gani na vyuma kiasi gani? Sasa hii niambie, ardhi yote zege kiasi gani inatakikana? Zege yake Mwenyezi Mungu akwambia rawasi, tumethibitisha kwa milima na majabali. Na unaona mlima unapokwenda juu, basi chini unakwenda zaidi kuliko vile, zaidi kuliko vile. Kwa hivyo anasema rasiyat, vile kwenda chini deep, ili ni kuthibitisha ardhi rasiyat. Alafu akasema rawasia, hajakwambia amiqa au rasiyat kwenda chini, la, kakwambia shamikhat, imekwenda juu. Rawasi imeshathibitisha chini, lakini na juu pia shamikha, shamikhat zilizokuwa refu, majabali marefu makubwa sana, yamekwenda very high, nafika mita ngapi? 5,000, 7,000 mita au kilomita 5 au ngapi, kwenda juu tu, shamikhat. Na yote hikma kubwa, kwa sababu mnapokuwa na milima ndio unapopata siku za mvua, ile milima inahifadhi theluji juu, inapoyayuka kateremka chini, mkapata mito, mito yenye manufaa kwa watu wengi wanaoishi chini ya majabali. Mito ile inawasaidia katika maisha yao. Hapo akasema nini? Hii katika neema za Mwenyezi Mungu juu ya huyu kiumbe, waasqainakum maan furata, maji yenye nini?
yenye utamu mzuri kabisa. Kule kasema nini? Mwenyezi Mungu ameumba maji, hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaj. Katika Furqan au wapi? Maji haya matamu laini yanateremka tu. Saighun sharabuhu, maji yake yanateremka uzuri kwa raha kabisa. Wa hadha milhun, yana chumvi, ujaj, hayanywiki, yanatia njaa, yanatia kiu tu. Kunywa maji ya chumvi utizame, inazidisha dhama, inazidisha kiu. Kwa hivyo hapa anasema ni wasqainakum maan furata. Subhanallah, katika mito ya duniani mmoja katika mito Furat. Kwa kizungu inaitwa Euphrates. Kuna Dijla wa Furat katika Iraq, na hii katika nchi zilizokuwa na history kukuu kabisa katika nchi ya Mesopotamia na wapi huko zamani, hata mto wake umeitwa Nahar Furat, kwa kizungu unaita Euphrates River, River Euphrates. Dijla wa Furat, mito miwili iko katika Iraq. Kwa hivyo Furat bi maana maji matamu, maji mazuri kabisa. Asqainakum ma'an furata, ikiwa unapinga yote haya yako, kama unaamini na kumwogopa Mwenyezi Mungu na ukamtii na ukafanya ibada, tuban lahum, kwa wale tuban lahum wa lakum, ama wale wengine wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo. Leo tunakwenda katika aya 29, tunaanza intaliqu intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun intaliqu ila dhillin dhi thalathi shu'ab la dhalilin wala yughni min al-lahab innaha tarmi bishararin kalqasr kaannahu jimalatun sufr wailun yawmaidhin lilmukadhibin. Tayib, aya hizi baada ya kushakutaja kuangamiza kwa watu na wengine namna gani alivyotuumba Mwenyezi Mungu, alafu akatujalia namna gani kaiweka ardhi kwa ajili ya maslaha ya binadamu aweze kuishi, na kamtengezea kila kitu, kamthibitishia ardhi hii kwa milima, na akampa nini mahitaji yake kama maji matamu. Haya yote haya na watu wanapinga kwamba yuko Mungu anayefanya haya, ole wake mtu. Sasa hivi ikiwa ni haya mambo kishaelezea kuanzia aya 16 mpaka 28, aya 29 nasema kwa ghadhabu kubwa sana na kwa kemeo kubwa na kwa stihizai na kwa udhalilifu, anaambiwa binadamu intaliqu intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Intaliqu kwa ufupi hapa anasema nendeni, hajasema idhhabu, hajasema idhhabu nendeni. Basi nenda, mimi nitakwenda baadaye. Idhhabu la, intaliqu, intilaq. Kumbuka neno intilaq pale unapotaka kufanya jambo haraka, unapotoka spidi kubwa unataka kwenda, na ndio kwa maana katika resi wanatumia neno intilaq, sio bidaya. Intaliqu, yalla anzeni mbio, nendeni. Kama hawajaambiwa hivyo wanaostahiki moto ambao endeni taratibu, lazima waogope. Kauli moja kwa malaika wanasema iko Mwenyezi Mungu, Allahu alam, lakini pataambiwa pasema intaliqu, yani nendeni kwa spidi kubwa. Siku zote intaliqu inaleta maana nini? Kwenda kwa spidi, na hawezi kuregarega wakategea tegea katika hali ya hofu kama hii. Amri moja, kinachosemwa mbio kinatekelezwa. Naam, intaliqu, nendeni mabio tena, lakini mwende wapi? Ila ma kuntum intaliqu ila ma kuntum bihi tukadhibun. Unaposema intaliqu ila pahala fulani, hapo pahala hapajatajwa jina pahala, ma kuntum bihi tukadhibun, huko ambapo nyinyi mlikuwa mkikanusha, si mlikuwa mnapinga, hakuna kufufuliwa, Hakuna moto, hakuna hisabu, hakuna pepo, hakuna moto, hakuna, sio sema hakuna kusimamishwa, hakuna sirat, hakuna yote haya. Kwa hivyo ikiwa wanasema haya wanakataa kwamba kuna kuhisabu na yote, wataambiwa intaliku sasa ila kulli ma kudhiba bihi, kwa yote yale ambayo yaliokanushwa. Intaliku, intaliku ila aina, yadha, nendeni mabio, ila aina, ila ma kuntum bihi tukadhibun, kwa kule ambapo mliokuwa mkinini, mkiukanya, mkikanusha, mkikanusha, mlikuwa mnakanusha kwamba kuna kufufuliwa na kuna kurejeshwa tena hali yako kama ulivyo mwanzo, na kusimamishwa na hisabu na jazaa na malipo na adhabu na starehe na nini. Haya yote mlikuwa kuntum bihi tukadhibun. Haya, iendeni sasa mbio, ataambwa nendeni, na kwa hivyo nendeni fil nar, intaliku ila nar, ila aladhab. Yote maana intaliku hapa kwa sababu wewe mwenyewe agulia ujue kwamba yale ambayo ulikuwa ukiyakanusha ni yapi, yote yanaingia katika hesabu. Kwa hivyo intaliku ila aladhab, intaliku ila nar, intaliku ila alhaq, ambayo uliambiwa kwamba kuna haki, adhabu haq wa nar haq. Intaliku ila ma kuntum bihi tukadhibun. Halafu akaisherehesha zaidi akasema tena intaliku ila dhillin dhi thalathi shu'ab. Huko mtapokwenda utakutana na nini? Dhill. Na dhilli maanake kivuli, lakini kivuli chake dhi thalathi shu'ab, kivuli chenye mapande matatu. Kivuli hichi kina pande nini? Siku ambayo jua litapofika karibu na utosini, na watu watakuwa hawana nguo, hawana chochote, na jua kali. Lakini sasa kivuli hicho kitakuwa cha nani? Cha wote wawili. Watu wa peponi watapata kivuli yauma, Mwenyezi Mungu atawatia wale wema wake, yauma la dhilla illa dhilluh. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Mwenyezi Mungu siku hiyo, siku atatia katika dhilli yake, yauma la dhilla illa dhilluh. Taibu hapa mbona mambo hawa makafiri ndio fi dhilli? Naam, dhilli nyingine, lakini kwa kejeli na stihzai wanaambiwa kwa dhilli, lakini dhilli hasa Mwenyezi Mungu atatia fi dhillihi wale watu wema wanaostahiki starehe, wakakae tahta al-arsh, wakakae katika kivuli chake. Ama dhilli ya watu wa motoni, naam, dhilli ipo, lakini je, sasa na ile fi dhilli mamdud wa mai maskub wa fakihatin kathira kama ilivyokuja katika sura al-Waqi'a, ashabu al-yamin ma ashabu al-yamin, wa ashabu al-yamin watu wa peponi nini, vipi hao watakuwa leo? Fi sidrin makhdud wa talhin mamdud wa dhillin mamdud, na kivuli kinakwenda masira ya miaka mingapi, mia ngapi huko, kivuli tu kinaendelea. Fi dhillin dhalil, vivuli juu vivuli, wanakuwa katika starehe, jua kwamba hakuna jua la kukera wala hakuna chochote, hakuna jua huko. Lakini siku ambalo jua litapokuwa kabla hisabu, na kila mmoja anakimbia mbio, twende wapi tukamwombe Mtume sallallahu alaihi wasallam akaombe shafaa. Hawa watu wa motoni wataambiwa intaliku, nendeni baada ya hisabu, ila dhillin dhi thalathi shu'ab, nendeni kwenye kivuli chenye nini, mapande matatu, shu'ab, shu'ba, shu'ba, yani vipande vipande. Dhill, na dhilli yenyewe nini basi? La dhalilin wala yughni min al-lahab. Anasema kivuli chenyewe la dhalil, hakikingi na jua na joto kali na moto na adhabu yake. La dhalilin, adhilli mafrudhi ikupe nini? Penye jua kali, penye joto, penye hali ya hewa mbaya, dhilli na kunini na kuburudisha. Basi hii dhilli anaambiwa ikimbilieni kwenye dhilli iliyogawika sehemu tatu, dhi thalathi shu'ab, lakini dhilli yenyewe la dhalil, kivuli chenyewe hakina kinini kitu cha kukukinga. Bimaana nini? Bimaana kivuli hicho, unaona kivuli, lakini asili yake kutokana na mwako wa Jahannam umetoa moshi mwingi, moshi ule umepaa juu, umefanya kama kwamba kivuli, kumbe moshi mtupu. Dhili yenyewe min dukhan, sio dhili ya Nyumba au kitu chochote kilichokuwa chini yako kinakufanyia kivuli au mti. La, dhilli hii kutokana na nini? Kutokana na moshi, na kila ukipaa juu moshi ule unagawika, na kila kipande katika mapande matatu haya dhillin la dhalilin, kivuli hichi hakikingi moto, wala yughni min allahab, wala akiwaepushi na mwako wake ule, haisaidii chochote. Kwa hivyo dhilli iko dhilli, nataka dhilli nyinyi, mmeambiwa mfanye ibada, mmeambiwa muamini Mwenyezi Mungu, mmekataa, nendeni sasa kivuli chenu ndio kile pale. Kivuli gani hichi? Ndio kivuli chake, hakisaidii chochote. La yughni min allahab, mwako mkali, moto, flame unatoka kwa nguvu. Naam. Halafu anasema moto wenyewe, basi kivuli chenyewe hata uwahi kukisogelea kwenye dhil, innaha tarmi bisharar, innaha tarmi bisharar, moto huo unarusha, unaurushia watu. Tarmi bimadha? Bishararin, unarusha macheche. Sharar, sharara, sharar jami ya nini? Sharar, cheche nyingi, macheche mengi, unasema nini? Sharar. Na wingi wake jamu sharara, moja sharara, sharar nyingi, cheche. Unaona moto unavyopepea na namna gani unavyorusha macheche, macheche naruka tat tat tat, na unasikia milio ya cheche hii inaitwa sharar. Na sharar zikiwa nyingi, moja inakuwa sharara. Na kuna qiraa pia tarmi bishara, tarmi binini? Bishara, bisharara, bisharara. Ngoja, kuna sharar, wingi wa sharara, sharara moja, cheche moja inakuwa nini? Tarmi bisharar, hii plural, wingi wake sharar, macheche mengi. Na pia kuna qiraa sharar, jami ya sharara, cheche moja, na qiraa hiyo sharar. Kuna nini? Sharar wa sharar, qiraat. Tarmi bisharar au bisharar, inarusha, inasukumiza kwa wale wanaostahiki adhabu, inawalenga wao. Dhilli hivi mna thalatha shuab ndani yake vinatoka nini? Innaha tarmi bisharar, tena sharar yenyewe kal qasr, sio ndogo ndogo, cheche cheche, viji nini, vidonge vidonge vya manjano, mfano moto wa desturi. La, ukubwa wake ka mfano wake hii ka mithl kal qasr. Je, qasr hii nini? Wanasema ikiwa macheche yenyewe ukubwa wake kama nyumba za kasri, palace hizi, kal qasr. Wakasema la, alqasr pia shingo ya ngamia wale wazuri wale inaitwa kasri pia, na kasehemu ya mti pia mtende, wanaitwa unuq nakhla, wanaita pia maanake kasri pia. Na vitu vitatu vimetajwa, ikiwa hii au hii au hii, lakini zaidi hasa wanafasiri kama ni kasri, ukubwa wa nyumba. Na nyumba si ndogo ya desturi, nyumba ni kasri, na kasri inakuwa kubwa sana. Bishara kal kasr, kama nini? Kama majumba. Halafu anasema, halafu kaannahu, kama kwamba nini? Jimalatun sufr. Jimala jami ya jamal, jimalatun sufr, na hapa wa rangi ya nini? Wa manjano. Na mara nyingi anasema kwamba hii maana hii iko alaka baina jimala, kwamba ikiwa maana sio kasi majumba na sehemu ya shingo ya ngamia, basi inaweza kuwa nini, kama kwamba Waarabu wakati ule walikuwa wanajua nini kusudia kana jimalatu sufr, wanajua ukubwa wake. Na ikiwa kama sehemu ya mti ambao unaungua ukatoa moto, sehemu ya mtende pia. Kwa hivyo kasr maana tatu wamefasiri nani watu mufassirin kwa kuleta maana hiyo ili nini iende sambamba na mfano uliopigiwa kaannahu jimalatun sufr, kama kwamba ni ngamia wa rangi ya manjano. Na Ngamia weusi, jimatu sufru wanaitwa manjano, lakini hasa ngamia weusi wanasema, lakini ule weusi wake ni kauli inatumika weusi, lakini wanatumia neno sufru kama manjano, weusi ulioingia ingia rangi ya manjano ndani yake, kaanna jimalatu sufr. Kwa hiyo hapa nasema wailun yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo hao wanaokanusha. Tusimama hapa, wakati umekwisha. Hadha wallahu alam, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.